Shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga.
Au adha, au njaa, au uchi, au hatari, au upanga?
Endelea.
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Aha. Aha. Ndiyo. Eh? Aha. Eh. Eh.
Endelee.
Ndiyo.
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Mm. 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 Mm.
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio.
Mm. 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 Wow. Mstari ngapi huu?
Huu ni mstari wa 39.
Hebu rudia tena vizuri.
Nianze 35.
Ehe, oh, mstari wa 39. Nasemaje?
30, kuanzia 38.
Hebu soma 38 sasa.
Anasema kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba
Ndiyo. Kwa maana nimekwisha kujua kwa hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika au malaika
wala mauti wala uzima wala malaika, malaika
wala malaika sijasikia. Wala malaika.
wala wenye mamlaka wala yaliyopo
Ndiyo. Kwa maana wenye mamlaka, kwa maana ya serikali, watu wenye sauti juu yako, watu wenye sauti zaidi yako, mume wako, mke wako, mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kukunyamazisha sehemu fulani. Ehe.
wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na
Wala yatakao kuwapo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Hakitaweza kutenga na nini?
upendo wa Mungu.
Lakini mstari wa 39 unaweza kusema hivi, nami nimejua ya kuwa. Unasemaje? 38, anaanzaje? 38.
38 nasema kwa maana nimekwisha kujua hakika ya
Ehe. Subiri hapo. Kwa maana nimekwisha kujua kwa hakika ya kuwa. Kwa hiyo Paulo anaeleza kwamba mimi Paulo nimekwisha kujua kwa hakika ya kwamba si haya nayo yataja hapa, yaani ambayo yanakuwa na uwezo au yanaweza yakawa na uwezo wa kunitenga na upendo nani? Wa Kristo. Maana yake ni nini? Kama mtu hajajua kwamba haya hayawezi kunitenga kwenye upendo wa Kristo, huyu mtu ni rahisi wakati wowote, saa yoyote kutoka kwenye upendo wa Kristo yeye mwenyewe. Maana yake Paulo anasema hivi, mimi Paulo nimekuwa kwenye kiwango cha kufahamu, wala sihitaji kuambiwa, ninafahamu kwamba dhiki haiwezi kunitoa kwenye upendo wa Kristo. Mamlaka iliyoko juu yangu, kwa maana ya mume, serikali, mke, yeyote ambaye anaweza kuniambia usiende kanisani, usiende kumwabudu Mungu, hasitakubali, kwa sababu najua upendo wake ni zaidi ya hao wote. Kwa hiyo ukimwona mtu yoyote mahali anaacha kwenda kumwabudu Mungu wake kwa sababu yoyote, kwa sababu ametaja. Na uzuri wa Paulo anasema hivi, sio hii tu ya leo, hata yajayo, hata itakayokuja hayataweza kunitoa kwenye upendo wa Kristo. Na amesema ni njaa, ni dhiki, ni ugonjwa, ni upanga, ni nini. Kwa maana nyingine kwamba hata panga lijapokuwa mbele ya Paulo, sasa sio wewe, kwa sababu Paulo anasema yeye anajua. I don't know about you, lakini mimi najua pia kwamba the level that I have reached with my God, siwezi kutoka kwenye uwepo wa Mungu, sina namna.
Amen.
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 Ngoja nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Watu wanashindwa kuelewa kwamba hatumwabudu Yesu kwa sababu tunahitaji kitu kutoka kwake, wala hatumwabudu Mungu kwa sababu tunahitaji kitu kutoka kwake. Hapana. Huyu mtu ambaye anawaza hayo ni mtu ambaye bado akili yake inamuona Mungu kama mtoaji tu, wakati Mungu mwenyewe kwenye Yohana anasema hivi, mimi Mungu nawatafuta watu watakaoniabudu katika roho na kweli. Maanake Mungu hataki watu kupeleka mahitaji. Hana shida na hayo, kwa sababu hayo Mungu anatoaga tu. Kwani wewe kama una gari, kuna wengine ana gari? Si wanayo? Tena ambao hawajaokoka. Kama unaumwa siku watu wanajua hana hata Mungu ni lazima. Kwa hiyo ukisema hivi, mimi namwabudu Mungu kwa sababu ameniponya. Okay, yule ambaye hajamjui Mungu na ni mzima. Kwa hiyo asimwabudu Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka mtu ambaye anamuendea wakati wote, akimwambia mimi nimekuja tu nikuabudu. Kama kuja kuabudu nitakueleza mawili matatu kunihusu mimi. Ni kwa sababu wewe ni baba yangu na kuamini, lakini dhima yangu kuu, lengo langu kuu la kuja mbele zako ni kukuabudu tu. Na Mungu anasema anawatafuta watu wa maabuduo katika roho na kweli. Kwa hiyo Paulo anasema hivi, amenifurahisha, anasema hivi, mimi Paulo nafahamu ya kuwa sio dhiki, sio ugonjwa, sio upanga, sio mamlaka, sio uchi, si chochote chenye uwezo wa kutosha kunitoa kwenye uwepo wa nani? Wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu haya yote wewe ndio mkuu wayo, wewe ndio bosi wa hayo yote. Kwa hiyo akasema kilichopo sasa hivi hakitanitoa, lakini hata kijacho. Manake Paulo ameshaelezea hali itakayokuja kwamba uje mauti sawa, uje chochote sawa, maadamu mimi pumzi ya uhai nayo, sitaacha kuabudu Mungu. Kwa hiyo sasa ukiona mtu haji kanisani isikupe shida wakati mwingine, kwa sababu mwisho wa yote mimi Dennis nimekuja hapa kuwahudumia ninyi, lakini na muda wangu na Mungu peke yangu. Nilikuwa naeleza vijana kwamba mimi kama mkija kanisani kwa sababu mnakuja kunitia moyo, mimi sio mdhaifu, sihitaji kutoa moyo. Kwani inaonekana kama nahitaji kutoa moyo? Sihitaji kutoa moyo. Mimi nahitaji watu wanaokuja kusema hivi, tunaungana pamoja na wewe kumwabudu nani? Mungu. Basi. Na kwenye kumwabudu Mungu shida zetu zinaondoka, matatizo yetu yanaondoka, mahitaji yetu tunapata kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo mimi nataka nikushauri jambo moja leo nikiwa na wewe na hata kesho nikiwa siko na wewe. Don't go to, usiende kwenye kumwabudu Mungu kwa sababu there is something you need. Kuna kitu unataka. Never. Usiende kwa kanisani. Na ndio maana ukisikia kuna mtumishi sehemu fulani, watu wanaenda. Waliotafuta kule sio Mungu, kwa sababu sehemu waliopo hapo wenyewe walipo Mungu yupo. Hapo wenyewe tu walipo Mungu yupo. Lakini ukiona mtu anasema naenda kwa mtumishi fulani kwa sababu anaombea watu wanapona, automatic huyo mtu amtafuti Mungu. Huyo mtu anatafuta uponyaji tu. Kwa hiyo siku akipata yeye na Mungu basi. Mimi nataka kutengeneze wewe kwamba there is a place to go after this life. Kuna mahali sehemu ya kwenda baada ya maisha haya. Utaenda kwa Baba kuishi milele kule. Lakini kule hauendi kwa sababu ulikuwa unaombewa na prophet fulani au ulikuwa chini ya Prophet Dennis au yeyote. Hapana. Kule unaenda kwa sababu moyo wako ulikuwa safi mbele za Mungu, maisha yako yalikuwa mazuri mbele za Mungu, utakatifu ulikuwa sehemu ya maisha yako, na kwa hivyo umequalify, umekidhi vigezo vya kuwa pamoja na Kristo. Amen. Amen. Ukijenga tabia ya kwenda kwa wazazi wako ukiwa tuna shida, wewe kwa hakika siku ukiwa tajiri hauhitaji kitu, utawatelekeza wazazi wako, si ndio? Kwa hiyo kama wewe unaenda tu kwa baba yako ukiwa na tatizo, ukiwa na shida, ukiwa na uhitaji, siku umeshajitosheleza, manake baba yako amepoteza thamani tena ya kuwa baba kwako, hautaenda tena kwa sababu ushapata ulikuwa unavitaka. Lakini ukijenga mazoea ya kwenda mbele za Mungu wakati wote na kumwabudu Mungu wakati wote, hata kipindi ambacho hauhitaji chochote, lakini unaenda unamsogelea, unamwabudu, unamwabudu, uwe na uhakika hata utakapokuwa na mahela ya kutosha, mahitaji ya kutosha, ukiwa umejitosheleza, bado utamuona Mungu ni kila kitu kwako, kwa sababu hukuwahi kwenda kwa sababu unahitaji kitu. Amen. Amen. Mwabudu Mungu kwa jinsi tu alivyo, sio kwa sababu ya vile ambavyo anakufanyia. Kwa jinsi tu alivyo. Ndio maana usingine ukimkuta mdada kwenye kuabudu Mungu, anamwabudu Mungu, anatokwa na machozi, analia. Wewe unamwangalia unashangaa kwa sababu hujui anachokifanya. Lakini mwenzako ndio muda wake wa kuongea na baba yake. Haleluya. Haleluya. Ukiwa Mkristo ambaye unamjua Mungu vizuri, hautaambiwa lini ufunge, hautaambiwa lini uombe. Amen. Hautaambiwa lini ufunge na wala hautaambiwa lini uombe. Utakapokuwa tu Mkristo ambaye amekamilika mbele za Mungu, utaamua mwenyewe saa ngapi na lini utafunga, na saa ngapi utaamka kuomba, na saa ngapi utakuwa unaomba. Amen. Mahusiano yako na Mungu hayatapimwa na sauti ya kiongozi wako kanisani. Pamoja na kwamba ratiba zitakuwepo za pamoja, lakini kuna mtu lazima uwe na maisha yako nje ya kanisa ya Kikristo. Manake hata kama nabii hayupo, mchungaji hayupo, mtumishi hayupo, mahali popote, maadamu wewe unamjua Mungu, tenga muda wako wa kuongea na Mungu mara kwa mara. Hapo ndipo salama yako wewe. Amen. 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 Ni jambo tu, ni vitu kwamba hafahamu kwamba kuna siku kama leo, kama leo unavyoiona leo, itakuwa ndio siku yako ya mwisho kuwepo duniani. Ipo siku tu kama leo tu, yani hautakuwepo tena hapa. Ukitamani ungepata dakika 15 za kuabudu Mungu. Ulishawahi kuwaza kwa nini tajiri alimwambia Abraham mtume na Lazaro aende? Hapo sauti ikasikika ikasemaje? Wasipowasikia walioko huko, hata tukituma mtu kutoka mbinguni hawatamsikia. Amen.
Maana ni kwamba Mungu anajitosheleza na sisi tulioko hapa, kwamba tunatosha kueleza injili vizuri. Amen. Kwa hiyo una wajibu wa kufanya wewe. Pengine Mungu anasema hivi kule mbinguni, Mama Monica yuko pale, usipomsikiliza Mama Monica hata akituma malaika utamuelewa. Alafu Mama Monica anayesubiriwa amwambie habari za Yesu, hajasema. Kwa Mungu kule amezuia malaika asije kuhubiri injili kwa sababu Mama Monica yupo. Alafu Mama Monica anayetegemewa na Mungu ahubiri injili, amerelax. Mungu ndiye anasema sitatuma malaika aende kuhubiri injili kwa sababu gani? Jackie yuko kule. Na Jackie anajua mimi. Kwa Jackie anatosha kueneza habari. Alafu Jackie anayesubiriwa na Mungu sasa aeleze habari. Unaweza kukuta hata rafiki yake wa karibu hajawahi kumshuhudia habari za Kristo. Na kama kuna kitu kigumu sana kwa watu wa siku hizi kujieleza, ni habari za Yesu. Na unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya aina ya maisha tunayoishi sisi wenyewe. Yeye unajua kabisa kwamba rafiki yangu anajua maisha yangu sio masafi. Kwa hiyo nikimwambia kwa habari ya Yesu na mtakatifu, atanigeukia mimi mwenyewe kwamba wewe unayeniambia hivi maisha yako bado sio masafi. Kwa sababu hiyo tunaogopa kuambia marafiki zetu habari za Yesu, marafiki zetu wa karibu, ndugu zetu habari za Yesu, kwa sababu wewe ni kiburi kwa ndugu zako. Kwa hiyo wanajua kabisa bwana, na wewe una kiburi na huyo Yesu uliye naye. Sasa kuna faida gani mimi kuwa na huyu Yesu? Wewe una huyu Yesu na kiburi. Sasa mimi na faida gani na huyu Yesu? Amen. Kwa hiyo kama Yesu akiingia ndani yetu, tukapokea badiliko la kweli ndani yetu, badiliko la kweli ikawa ndani yetu, wakamwona Yesu kupitia sisi, hauhitaji kuambia zaidi kwa habari ya Yesu, wala kutazama tu kwa shuhuda zako, unasema tunamtaka huyu Mungu aliye naye. Naelewa vizuri kwa Mungu. Kwa hiyo lazima ujipige picha mwenyewe, hivi kweli haya maisha mimi ninayoishi, nikimwendea mtu nikamwambia Yesu anaokoa, nitazame mimi, akitazama atamuona Yesu. Ukigundua hawezi kumuona Yesu, jiulize kwa tabia zipi ambazo zinafanya simuone Yesu. Mimi na kiburi, unaondoa kiburi. Mimi na hasira, unaondoa hasira. Mimi na tabia hii na hii na hii, unaziondoa zote. Ukishaziondoa unakamilika. Kwa hiyo kutazama anasema alikuwa na kiburi sasa hana tena. Alikuwa mlevi sasa halewi tena. Alikuwa muongo sasa sio muongo tena. Kwa sababu hiyo acha mimi nimfuate huyo Mungu wake. Na uzuri wa Mungu, hata kama ulikuwa na ugonjwa ambao watu walishamzoea, akishaondoa anasema si yule alikuwa hivi. Sasa hivi amepona, na mimi naenda.
Amen.
Amen. Sasa jiulize, tukipiga picha maisha yako tunaona nini? Unaweza kushangaa, tukipiga picha maisha yako tunaona tu yale yale ambayo ulikuwa nayo kabla hujaokoka. Kitu pekee cha ziada ulichonacho baada ya kuokoka, labda tuseme ni ule muda wa kumwabudu Mungu ambao zamani haukuwa nao. Na kwenye kuabudu nako sio katika roho na kweli kumaanisha. Unaweza kushangaa kanisani muda wa maombi tunaomba, mtu amekaa ametulia, amefunga kinywa, amekosa maneno ya kueleza, ibada haishi. Hapo nje atakusemesha kwa kumwambia ndugu yangu nawahi mahali. Lakini hapa kanisani hapo afungue kinywa ongea na Mungu, hana maneno yameisha. Amen.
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 Mimi Mungu kwangu sio majibu yangu. Kila mtu maneno yake kumtafsiri Mungu. Si ndio? Kila mtu maneno yake kumtafsiri Mungu kwake kulingana na akili yake na ufahamu wake alionao. Mimi Mungu kwangu sio majibu kwangu. Yaani Mungu kwangu sio majibu yangu au sio majibu kwangu. Mimi Mungu kwangu ni kila kitu nachokitaka. Kwa maana ni kwamba hata nikiwa mgonjwa, katika ugonjwa huo bado ni kila kitu kwangu. Hata nikiwa mhitaji, katika uhitaji huo ni kila kitu kwangu. Na hata asipotokea nilipomuita, hainibadilishi uwepo wake. Mimi najua yupo. Amen. Ukifikia hiyo level ya kumuona Mungu kama kila kitu kwenye maisha yako, maana yake ni kwamba hata mambo atakapenda tofauti na ulivyokuwa unataka, hautageuzwa nia yako. Niliwahi kuwapa hekima moja nikwambie hivi, ukiona watu wanakusanyika kwa mtumishi wa Mungu mmoja, sio kwa sababu huyo tu ndio mwenye wito. Unaweza kushangaa ndani ya wale watu walioko pale kuna mwenye wito zaidi hata yule aliyesimama pale. Lakini kwa nini watu wanamsikiliza yule mmoja? Yeye amekubali kuacha uvivu na kusikiliza kilichoko ndani yake akifanyia kazi. Kwa hiyo ametenga muda wa kuomba kuliko wewe, ametenga muda wa kusoma neno kuliko wewe, na kutokea kwenye neno amejijua ni nani. Kwa hiyo anasimama kuwasaidia ninyi ambao kwa lugha nyepesi ni kwamba hamjagundua kilichopo ndani yenu. Bado unaweza kushangaa tuko hapa kuna mhubiri mzuri zaidi yangu, lakini uvivu wake wa kutomtafuta Mungu kwa bidii unafanya endelee kwa mdogo. Amen. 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 Mimi nimeshawahi kukaa na watu nasema hivi, ni kweli Mungu yupo na mimi najua yupo, ila kwa sababu mimi bado ni kijana, acha kwanza nile maisha, nikiwa mzee ndio nitamtafuta Mungu. Bila kujua andiko lisemalo we are too late, muda umeenda.
Biblia inasema muda umeenda, tuko nyuma ya muda mpaka sasa. Kwa maana kwamba muda umeshasogea, tunakimbizana na muda. Amen. Sio mwingine anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Anajua kuna siku zitafika utasema hivi, natamani ningerejeshiwa miaka 10 nyuma nimwabudu Mungu vizuri, haitawezekana. Natamani ningepewa miaka 11 nyuma ndiye nikashuhudie sokoni, haitawezekana. Huo muda utakuwa haupo. Utazama kusema natamani, haitawezekana. I remember, nakumbuka baba yangu aliniambia, ningekuwa mimi ndio wewe, ningefanya vitu vikubwa kwenye ufalme wa Mungu kuliko ambavyo nimefanya. Bali muda huo ananiambia yupo kitandani. Amen. Sasa jiulize, katika hali ile udhaifu alionayo, kuna namna amemtafakari Mungu akapiga picha maisha yake, akagundua sijawahi kufanya kazi ya Mungu kumbe. Kumbe muda wote mimi nasema nafanya kazi ya Mungu, kumbe nilikuwa nacheza. Bado kuna viwango vya kufanya. Kama mtu anayetafuta utajiri, anaamka saa 11 kwenda kazini kutafuta, anachotafuta ni nini? Utajiri tu ambao hajui ataupata lini na atauacha lini, hajui. He's not even aware. Hajui. Lakini ataamka asubuhi atakimbizana na majukumu yake. Kama ni mzigo ataenda atauza na kukopesha. Lakini anachotaka ni nini? Utajiri ambao hajui ataupata lini wala atauacha lini. Vipi kwa habari ya Mungu? Ni zaidi ya automatically, ni zaidi. Zaidi. Amen.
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 Amina.
Kama kuna vitu vya kufahamu kwenye kizazi hiki tulicho nacho sasa hivi, ni kujiuliza hivi, yaani uko unatembea hivi, Mungu akija sasa hivi au kutokea lolote mimi naondoka duniani sasa hivi, where is my destiny? Naenda wapi? Kama ukiishi kwa kuliwaza hilo miaka yako yote, niamini mimi, kuna wakati unaweza ukapiga hatua kuelekea kwenye dhambi, lakini ukiwa njiani ukikumbuka hivi nikifa hapa naenda wapi? Ukaja kusema naenda motoni. Sema no, dhambi nikome, ukarudi ukabaki kwa Mungu. Watu wa Mungu, tusidanganyane, tusitiane moyo. Mbinguni hatuendi kwa experience. Kwa mimi na experience ya kuabudu, nilikuwa naabudu watu wanadondoka, nilikuwa naimba. Mbinguni hatuendi kwa sababu ya kuweza kuhubiri. Mbinguni tunapelekwa na kitu kimoja tu cha kwanza, utakatifu. Na huo utakatifu wakati mwingine unaweza usitoshe. Kwa maana ni kwamba ukajitahidi kuishi maisha matakatifu lakini bado sio msafi, neema inakufunika. Lakini neema inafunika mtu ambaye ana utayari. Sasa mimi naenda kazini na neema ipo. Nasema uongo, neema ipo. Mimi nafanya kila kitu, neema ipo. Ndugu yangu, neema itakuja, utaachwa, utaisha kusema neema ipo kwa motoni. Sasa si motoni leta neema. Neema ipo motoni naungua, neema ipo. Kama kuna kitu pekee naweza nikawasaidia ninyi watu wa Mungu mkanikumbuka maisha yote, ni kuwajenga kwenye neno la Mungu, kuwafanya mumjue Mungu zaidi. Amen. Kwa hiyo mmoja nikamwambia Mungu hivi, nataka nikujue zaidi ya fahamu zangu. Hebu jiulize, ufahamu wake utoshe, lakini bado anatamani amjue na zaidi. Maana yake huyu mtu atafika mahali atachanganyikiwa sasa, kwa sababu utamjua mpaka mwisho, utasema akili yangu mimi imetosha, lakini hujamaliza. Na bahati mbaya hakuna hata mwanadamu ambaye ashaye kumaliza Mungu. Akasema mimi nimemjua Mungu, nimemtosha, nimemaliza. Hakuna. Kwa sababu kabla hujamaliza, shatoka duniani, anaendelea kubaki. Nataka nikuulize jambo moja. Miujiza ambayo inafanyika sasa hivi, Paulo anaifahamu? Hakuwepo, hayupo, haifahamu. Haifahamu kabisa. Paulo hajui kama TB Joshua alikuwa na uwezo wa kuacha kivuli pale, akasafiri akarudi akachukua kivuli chake akaondoka. Paulo hajui. Amen. Paulo hajui. Kuna mtu mmoja anaitwa Idahosa alimwambia alikuwa kwenye mkutano akaambiwa mke wake amefariki. Akamwambia Mungu hatujaagana na mke wangu bado. Yaani sijaagana na mke wangu, hicho tu. Kwa hiyo asizikwe anakuja. Ndugu zake akamwambia atanuka, akasema mwekeni kwenye chumba chetu mimi na mke wangu. Si cha kwetu. Mwacheni hapo nakuja tuagane. Wakamweka siku ya jamaa akapiga mkutano siku ya 14 anarudi. Akaingia kwenye chumba. Akakuta kwa sababu ya madawa yale na nini ndani imebadilika. Alifika akasema, baby I'm home. Wake up. Mwanamke akasimama akainuka. Wanahisi ni uongo, jamaa mpaka sasa hivi hayupo. Mke wake yupo anaishi. Paulo hajui hayo mambo sasa hivi. Lakini yapo. Kwa hiyo ukisema nataka nikujue Mungu zaidi ya fahamu zangu, wewe na uhakika ndio maana yake ndio hii. Unamjua Mungu, unaondoka, yeye bado anaendelea kufanya mavitu.
Amen.
Na hii haijaweka limitations kwamba mwenye uwezo wa kufanya haya ni fulani. Hata wewe mtu wa Mungu unaweza ukafanya kazi ya Mungu kwa ukubwa tu, kwa ukubwa tu, kwa ukubwa tu, ukamwona Mungu na ukafika mbali.
Amen.
Kinachopungua ni nini hapa? Ni utayari. Amen.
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 Jijenge kwenye mazingira kwamba mimi Mungu hata kama akinitendea bado nabaki kwake. Na asiponitendea Nabaki kwake.
Amen.
Mimi kwa Mungu ni nyumbani, naamua kubaki hapo. Na ndio maana mwana mpotevu alipogundua amekosea, hakubaki kule kule, alirudi kwa baba yake, kwa sababu yule baba hakuwepo tu baba kwa ajili ya kumpa vitu, lakini pia ana haki zote za kuwepo pale kama mtoto wa pale. Amen. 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 Leo hii duniani kote, sio ninyi tu hapa watu wa Mungu. Mseme labda kwa sababu sio ninyi, duniani kote watu wanaenda kanisani kutafuta miujiza, wakipata kwa heri wameondoka. Duniani kote. Yaani utaratibu duniani kote, sio ninyi tu. Ndio maana kwenye makanisa yote, hata ukienda kwenye makanisa makubwa ya wenzetu, walioabudu leo sio watakaoabudu kesho kutwa. Watu wanaongezeka, watu wanapungua. Kwa nini? Ameabudu hapa akitegemea atapokea kitu, hajapokea. Akiwa njiani akasikia mtumishi fulani atakupata hicho kitu, anaenda kule. Mwingine naye, wewe unatoka hapa kwa sababu hujapokea muujiza wako. Kuna mwingine amesikia hapa atapata muujiza wake, naye anakuja. Kwa hiyo wewe umeondoka hujapata muujiza wako, mwingine amekuja, amesikia atapata muujiza wake. Watu ni kukimbizana namna hii. Lakini laiti kama tungejua Mungu anataka nini, tusingekuwa tunakimbizana. Ni kutulia tu na kumwabudu Mungu. Katika kumwabudu Mungu kila kitu kipo, kwa Mungu. Kila kitu kipo. Kila kitu kipo. Amen. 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 Ndio imeisha.